Tunazidi kukuletea taarifa kamili za Kivumbi mwaka 2017. Tuvuke boda sasa. Watanzania wameupokea kwa hisia tofauti uamuzi wa mahakama ya juu nchini uliobatilisha ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta, na kwa kauli zao wameipongeza mahakama ya Kenya na wagombea wote walioridhia mahakama kujadili madai ya kasoro katika uchaguzi wa tarehe 8 mwezi uliopita. Rajabu Hassan kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania anaeleza zaidi katika taarifa ifuatayo.
Taarifa ya hukumu ya mahakama ya Kenya kutengua ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta si tu imewashangaza Watanzania, bali imeleta mtazamo mpya wa namna Kenya inavyoshughulikia mambo yake.
Leo tunaona mahakama imesimama kama chombo huru na kutoa maamuzi ambayo nafikiri ni historia ya dunia nzima, hasa kwa bara la Afrika. Ni pigo kubwa au imetoa changamoto kubwa kwa marais walioko madarakani. Na mimi natoa ushauri tu marais wa Afrika walioko madarakani waangalie hicho kilichotokea Kenya, ili tuweze kuwa na serikali nzuri zaidi, tuwe na chaguzi nzuri zaidi.
Visiwani Zanzibar mwaka 2015 katika uchaguzi mkuu, tume ya uchaguzi ilifuta uchaguzi na kuamuru uchaguzi urudiwe. Hatua hiyo ilitibua mambo na kuzua zogo miongoni mwa Watanzania, sababu haukuwa uamuzi ulioshirikisha pande zote husika. Kinachoshuhudiwa nchini Kenya kwa Watanzania ni darasa huru.
Jambo moja ninalolifurahi kuhusu Kenya, kwanza yule rais kukubali kwamba uchaguzi urudiwe, nimemwona ni mtu wa muhimu sana. Kwanza anajali wananchi wake, ameona kwamba taumwaga damu kwa ajili ya wananchi wake, kwa hiyo nampa sifa moja nzuri sana. Alafu pili, kwa uchaguzi huu unayeenda, kwa sisi wa Tanzania inabidi tujifundishe kitu, tuangalie kwamba hapa wenzetu walikwendaje, na sisi majaji wetu wa Tanzania jambo likitokea wasiwe na uoga.
Mimi nimefurahi kwa mahakama kutenda haki. Kwa na sisi tujifunze Watanzania. Je, mtu anapokwenda, mtu mpinzani wa kwetu anapokwenda mahakamani, je, katiba yetu inaturuhusu? Iwepo kama hivyo, na sisi tujaribu kuweka hivyo, ili siasa itakuwa ni mzuri sana kama Kenya.
Swala la kujifunza kutoka katika nchi jirani ni kwamba tuangalie katiba ya Kenya inasemaje na huku inasemaje.
Katika mchakato wa uchaguzi wa mwezi